Kichwa kinachosema "When the battle is from home." When the battle is from home. Vita vyako vinapotoka nyumbani. Wakati vita vyako vinapotoka nyumbani. Tutaangalia kile kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 19. Naomba tuende pale, mtumishi, mtu ambaye ana Bible, twende kwenye kitabu kile cha Luka, Luka sura ile ya 19 mstari ule wa 29 hadi mstari wa 35. Luka sura ile ya 19 mstari ule wa 29 hadi 35. Mtu mmoja aliyepata, naomba nisomee. Biblia inasemaje, mtumishi?
Luka 19,
Ndiyo, kwanzia 29.
Biblia inasema,
Ndiyo,
ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili,
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Akisemaje? Kinachokabili,
na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado.
ndiyo, yes,
Mfungueni mkamlete hapa.
mkamlete hapa.
Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua?
Mtu akiuliza mbona mnamfungua, semeni namna gani?
Semeni hivi, Bwana anamuhitaji.
Bwana anamuhitaji.
Na wale walipotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia.
Wakaona kama alivyowaambia
Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia,
wenyewe wahusika, wakawaambiaje?
mbona mnamfungua mwanapunda?
Mbona mnamfungua mwanapunda?
Wakasema, Bwana ana haja naye.
Wakasemaje? Bwana ana haja naye.
Wakampeleka kwa Yesu.
Wakampeleka kwa Yesu.
Wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu.
Ndiyo,
Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani.
ndiyo,
Hata alipokuwa amekaribia matelemko ya mlima wa Mizeituni.
imetosha mtumishi. Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Leo tunataka tusafiri, lakini kila mmoja wetu anacho kijiji mahali alipozaliwa. Leo nataka tusafiri mpaka mahali ulipozaliwa. Kama huna nauli, basi tunasafiri katika ulimwengu wa roho mpaka mahali ulipozaliwa. Sikiliza wapendwa, asilimia kubwa ya watu, almost kama 90, asilimia kubwa ya watu, vita tunavyopigana ni vita vinavyotokana na mahali tulipozaliwa, historia ya familia yetu, katika mambo yaliyotokea kabla na hata baada ya kuzaliwa kwako. Vita vingi tunavyopigana ambavyo watu wengi wanapigana navyo ni vita vinavyotokana na mahali tulipozaliwa, katika mambo yaliyotokea kwako kabla haujazaliwa na hata baada ya kuzaliwa, na iliweza kuteka mambo yako ya sasa na kuyaelea yale yajayo, hatima yako. Namba 1, lazima ushughulikie mahali ulipotoka, asili ya kwenu, mahali ulipotoka. Haleluya. Watumishi hapa ambao wanaelewa vizuri, nilienda hapa juzi nyumbani kwetu. Nilipofika nyumbani, wakati narudi nikashangaa, maposo akaniambia hapa kilichopo tunapanda mjini na udongo wa nyumbani kwenu. Akasema, mtumishi, unapeleka wapi udongo? Nasema nina kazi nao. Haleluya. Kwa hivyo udongo umevuka mikoa na mikoa, umepanda gari, umekuja mpaka ndani ya jiji la Arusha. Sio mimi nilimwambia chukua udongo, lakini alichukua yeye. Baadaye utanielewa. Haleluya. Na mchungaji nane pia akawa ananishuhudia Jumapili. Aliniambia kwamba alimchukua mtumishi mmoja wakaenda mpaka nyumbani kwao. Baba yake alikuwa na matunguli na vitu vingine vya kishirikina. Akaenda akachukua yale mavitu, akaenda akachukua yale mavitu, lakini alienda na mtumishi mwingine.
Wakaenda akachukua yale matunguli na vitu vingine wakavileta mjini. Utanielewa mbele kwa nini walienda wawili, hakwenda yeye mwenyewe kwenda kuyachukua. Bwana apewe sifa. Jumapili ya leo, kabla sijaendelea, limetumwa na Bwana kwako kwa mkono wa Mungu uli hai, na kuja kwako kukutangazia mahali popote ulipofungwa, mahali popote unapotembea chini ya kifungo cha giza, leo utafunguliwa katika jina la Yesu. Leo utafunguliwa katika jina la Yesu. Kila kifungo kitakuachia kwa neno la Bwana. Natangaza kila madhabahu ya kwenu isikie, inakuachia katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kwenu ikuachie katika jina la Yesu. Ukoo wenu kuachie katika jina la Yesu. Kilichomshinda baba yako wewe utashinda kwa neno la Bwana. Kilichomshinda mama yako wewe utashinda kwa jina la Yesu. Kilichoshinda babu yako na bibi yako utashinda kwa neno la Bwana. Kilichowaua wewe hakitakuua. Natangaza juu yako kila madhabahu zivunjike kwa neno la Bwana. Sema vunjika. Sema kwa jina la Yesu. Ewe madhabahu, sema ewe madhabahu ya nyumbani kwetu, ewe madhabahu ya ukoo, natangaza Jumapili ya leo, vunjika. Sema tena kwa jina la Yesu, linatangaza ewe madhabahu ya ukoo, ewe madhabahu ya ukoo, pasuka, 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 pasuka. Sema tena, pasuka, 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 paka sakrata rekrata lapaya roprahana sekete. Nasafiri kwenye ulimwengu wa roho mpaka mahali ulipozaliwa, nasafiri kwenye ulimwengu wa roho hadi kijijini kwenu. Naiendea madhabahu ya ukoo wenu, naiendea madhabahu ya ukoo wenu. Kilichomshinda baba yako, kilichomuua wewe hakitakuua. Kilichoua mama yako wewe hakitakuua. Hiyo roho ya umaskini iliyotesa wazazi wako wewe haitakutesa. Natangaza kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu pasuka. Yes Lord. Bible inasema hivi, Yesu akawatuma wawili waende kijijini. Sikiliza, kwa nini wawili? Mmoja alikuwa ni mwenyeji wa kile kijiji, alikuwa na kifahamu fika. Kwa maana hata mimi nakutolea mfano wa mama Posho, tulienda wawili, lakini mtu aliyekuwa anashughulika pale alikuwa na mama Posho pamoja na mchungaji na mtumishi mwingine pia. Maana walienda wawili. Yesu akawatuma wawili, mmoja ni mwenyeji ambaye ametoka kwenye kile kijiji, lakini mwingine ni mgeni ambaye hajui yale mazingira vizuri. Akaongozana nao, akaongozana naye waende kumfungua punda alikuwa amekwisha kufungwa. Sikiliza wapendwa, hauwezi ukajifungua mwenyewe, unahitaji mtu wa pili. Unapokuwa chini ya kifungo, hauwezi ukajifungua mwenyewe. You need a second person, mtu kukusaidia. Lakini nimekuja Jumapili leo kama mtu wa pili, naungana pamoja na wewe. Maana Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 18 ule mstari wa 19, wawili wenu watakapopatana katika jambo lolote watakaloliomba. Nimekuja Jumapili leo kupatana na wewe kwa habari ya familia yenu, kwa habari ya ukoo, mahali ulikotoka, hiyo madhabahu ya kwenu inayowatesa, hauwezi ukajifungua mwenyewe, unahitaji mtu wa pili. Hauwezi Kachomoka, unajaribu kuchomoka lakini zinakung'ang'ania. Watu wengi wameomba sana, wamechombea wenyewe, wanajaribu kuchomoka lakini wameshindwa kutoka. Leo nasimama na wewe kama mtu wa pili, nasimama na wewe kama mtu wa pili, naungana na wewe, natangaza kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu la inapasuka, la inapasuka. Hiyo lira mlofungwa nayo, hiyo lira ya ukoo, hiyo lira ya kansa, hiyo lira ya presha, hiyo lira ya kisukari, ila kutokuolewa, ila kutokuzaa, la katika jina la Yesu, la kuja na moto wa Yesu, la kuja na moto wa Yesu. Leo tunasafiri na wewe, linasafiri na wewe, lienea madhabahu ya kwenu laikuachie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sauti yako inibariki. Sema katika jina la Yesu. Ongeza sauti, sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema kwa moto. Sema kwa moto. Sema kwa moto. Sema kwa moto. Sema napeleka moto. Napeleka moto. Napeleka moto. Nilikozaliwa napeleka fire. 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 Nilikozaliwa fire. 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 Inua mikono juu. Sema fire. Natuma moto. Hadi kijijini. Fire. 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 Moto. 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 Tuma, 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 tuma. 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 Fire. Tuma, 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 tuma. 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 Fire. In Jesus' name. Yes, Lord. Mwanzo sura 49 mstari wa 3 na 4. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi. Inasemaje mtumishi?
Mwanzo 49 mstari wa 3.
Mstari wa 3 na 4, ndio.
Reubeni, huu mzaliwa wangu wa kwanza,
Ruben, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza,
nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu,
wewe ni nguvu zangu na malimbuko yangu.
umewapita wengine
Huyu ni Yakobo anatamka neno kwa mwanaye Ruben ambaye ni mzaliwa wake wa kwanza. Anamwambia Ruben, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko yangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
kwa ukuu na kwa nguvu,
Mstari wa 4 mtumishi,
umeruka mpaka kama maji,
umeruka mpaka kama maji.
basi usiwe na ukuu,
Akaanza kumlani Yakobo. Yakobo akaanza kutamka neno la laana juu ya Ruben, akamwambia kuanzia leo, japokuwa wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, lakini kuanzia leo hautakuwa na ukuu tena.
kwa sababu ulikipanda kitanda cha
Maana ulikipanda kitanda changu
ukakitia unajisi, alikipandia kitanda chako.
ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Ruben alilala na mama yake mdogo, alilala naye, alilala lizini naye. Hizi habari zikamfikia baba yake Yakobo ya kwamba kijana wako mkubwa amelala, amezini na Suria, amelala na mke wako mdogo. Yale mambo yakamuudhi mzee Yakobo. Yakobo alipokuwa anaachilia baraka, alipofika, alipoanza tu kwa Ruben, akaanza kutamka laana, akaanza kumlani Ruben. Ruben asiwe na ukuu. Ukisoma Biblia habari njema, Ruben asifanikiwe, Ruben Watu utauliwa ovyo ovyo, lakini baadaye Bible yangu inasema ya kwamba kwenye Kumbukumbu la Torati, mtumishi, kwenye Kumbukumbu la Torati, tena Kumbukumbu la Torati sura ile ya 33, Kumbukumbu la Torati sura 30 la sheria, Kumbukumbu la sheria ndio.
Rubeni na aishi
Biblia habari njema inasema hivi, Mose alisema juu ya kabila ya Ruben,
Rubeni na aishi.
Ruben aishi wala asife. Ndivyo Biblia habari njema inavyosema, Ruben aishi wala asife. Lakini baba yake alisema, alimlaani akamwambia, kuanzia leo hautafanikiwa, kuanzia leo ukoo hautakuwa juu yako, kuanzia leo uzao wako utapungua. Na Ruben alipoanza kuingia vitani, alianza kuona ile laana jinsi inavyomtafuna, akaanza kuona kizazi chake kina wala kuweza kushinda, hakuweza kufanikiwa, hakuweza kuwa mkuu tena. Why? Ni kwa sababu alikuwa anatembea chini ya laana baba yake ambayo alimlaani. Huyu mtoto alikuwa ni mtoto mdogo, lakini mpaka amekuja kuwa na familia, lakini ile laana inamtafuna, yale maneno yanamtafuna. Ndivyo laana ilivyo. Unaweza usione leo, lakini utaiona kesho. Unaweza usione leo, lakini utaiona katika vizazi vyako vijavyo, utaona kwa watoto wako. Unaweza usione laana leo imetamkwa, lakini utaiona kwa wajukuu, utaiona kwa vitukuu. Kabla hujafa utaiona hiyo laana. Lakini Biblia inasema, shukuru Mungu ambaye alimwinua Musa mbele ya Ruben, akasema, akatabiri juu yake, Ruben ataishi wala hatakufa. Ruben aishi wala asife. Baba yake alisema Ruben afe, la sio mkuu, uzao wake upukutike. Lakini mtumishi wa Bwana anageuza yale maneno, anasema Ruben aishi wala asife. Katika mstari wa 3 anasema hivi, Ruben asife wala aishi, Ruben aishi wala asife, watu wake wasiwe wachache, watu wake wasiwe wachache, watu wake wasiuliwe ovyo, watu wake wasiwe wachache. Huyu ni mtumishi wa Bwana. Ruben asingeweza kugeuza yale maneno, alihitaji mtu wa pili kwa ajili ya kutamka juu yake. Ndio maana nimekutangazia, nimekuja mbele yako kama mtu wa pili kwako kwa ajili ya kugeuza maneno yatamkwa juu yako. Inawezekana nyumbani kwenu au na mtumishi yoyote aliyewahi kukutamkia, leo ninatangaza, hautakufa utaishi, hautakufa utaishi, hautakufa utaishi. Uso wako utakuwa mchache, kizazi chako kitakuwa ni kingi. Utaelea mashariki, utaelea magharibi, utaelea kusini, utaelea kaskazini. Wao utafanikiwa kwa jina la Yesu. Wao utangaza kwa jina la Yesu. Limetumwa na Mwana Kondoo kutangaza juu yako. Wao utafanikiwa kwa jina la Yesu. Wao utafanikiwa kwa jina la Yesu. Hiyo laana baba yako, no matter, sitaki kujua lini kilichotokea. Baba yako kukutamkia maneno mazito, mama yako kukutamkia maneno mazito, au ni bibi yako au baba yako. Jumapili ya leo la kuja na moto wa Yesu. Jumapili ya leo la kuja na fire, inakuja ku backfire, kugeuza maneno yao, la tangaza juu yako kila laana leo inavunjika kwa jina la Yesu. Kila laana leo inavunjika juu yako. Kila laana kutokuolewa inavunjika kwa jina la Yesu. Laana kutofanikiwa inavunjika leo. Sema vunjika, sema kila laana ya ukoo vunjika, vunjika, laana vunjika, laana pasuka, laana vunjika, vunjika, vunja, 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 vunja palipokaa, vunja, vunja kwa jina la Yesu, vunja hiyo laana, vunja hiyo laana, break, break now, break now, break now, break now, break now, break now, vunjika hiyo laana ya Kuzaa hiyo laana ya kutokuwa mtu mbele ya watu, hiyo laana inayowatafuna, yes, pasuka hiyo laana, vunja, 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 karatata. Yes! Chochote kinachopita kwenye ukoo wenu, chochote kinachopita kwenye ukoo wenu, vunjika, vunjika, break, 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 break. Simamuleka, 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 simamuleka. Liona mikono yako, pomoka kamba hiyo, hiyo kamba, hiyo laana hiyo, hiyo laana hiyo, laana hiyo, hiyo laana hiyo, laana hiyo, laana kisukari, laana presha, laana kulewa na kuachika, hiyo laana ya magonjwa sugu, laana mauvimbe, laana hiyo, hiyo laana hiyo, Rapapapapa, ratatata, aragetegata, aragetegete, aragetegete, panda juu yao, panda juu yao, panda juu yao, pasua, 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 enda kijijini kwenu, enda, kamate na madhabahu, ikamate, pasua, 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 paka, sarabaya, rakata, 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 rakata sasa, rakata na fire, yes, pasuka, pasuka, bomoa, vunja, bomoa, vunja, bomoa, vunja, bomoa, vunja, bomoa, vunja, pendua, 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 safiri, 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 nenda, nenda mwanangu, nenda, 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 nenda na moto, peleka moto, peleka fire, nenda, peleka moto, safiri, nenda, kamata, kamata, pendua, pendua mzima, kausha, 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 yes, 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 yes. Power! Jesus name. Kidogo dakika moja. My God, my God. Ruben hakujua ya kwamba yale maneno yangelimtafuna yeye na kizazi chake chote. Alidhani angeishia kwake tu. Kuna mambo yanatokea, sio kwamba ni wewe uliyeyafanya, lakini mambo ambayo baba yako aliyafanya. Imagine watoto wa Ruben, namna wanavuliwa vitani, namna maisha yanavyokuwa magumu, lakini wao sio chanzo Chanzo ni baba yake, baba yao ndiye chanzo. Alipanda kitandani akalala na mke wa baba yake. Baba yake akatamka maneno magumu juu yake. Yale maneno akamtafuna yeye, yakatafuna na uzao wake. Kuna baadhi ya vitu tunavipitia ambavyo yamkini wewe hujui chanzo chake ni nini. Unashangaa jambo limekutokea, shangaa jambo limekutokea. Ni sawa na kwetu pia. Kuna ugonjwa ambao unatembea mpaka watoto sasa hivi, mpaka watoto wadogo, kila mmoja na huu ugonjwa, mpaka tunashangaa. Lakini wale waliosimama na Bwana leo watakaweza kupona, ambao watajidisconnect kwenye ule ukoo, wajiunganishe na ukoo wa mwana kondoo, hao ndio watakaokuwa salama. Salama yako ni kuchomoka, salama yako ni kuhama. Kwa maana Mungu akamwambia Gideon kwenye kitabu cha Mwanzo sura 6:25, akamwambia Gideon, mwanangu, wewe ni shujaa, nimekupima kwenye ulimwengu wa roho, japo unaonekana kijana mdogo, lakini wewe ni shujaa. Ninakutuma nenda mpaka mahali baba yako alipo, mpaka nyumbani kwenu ulikozaliwa. Nenda kaiporomoshe madhabahu ya baba yako, nenda kaiweke chini, maana naiona hii madhabahu litakaweza kukuzuia usiweze kunitumikia, usiweze kutawala, usiweze kukomboa watu wangu Israeli. Gideon mwanangu, ninakutuma nenda kaiporomoshe, maana ile nguvu inapambana na wewe. Wakati unajaribu kuinuka, inasimama kukupinga, inakuuliza unakwenda wapi kijana? Usiku kuamkia leo, kuna kijana alikuwa ninamuona, yule kijana alikuwa anasoma, amefika mahali ameanza kuharibikiwa, hataki shule tena, lakini akila darasani nayo likasikia sauti usiku leo, ni kwamba ni madhabahu yako inayepambana naye, inayepambana naye. Na mimi nataka nikwambie, kuna safiri kama Gideon. Wewe ni shujaa katika familia yako, wewe ni shujaa katika jina la Yesu. Nimekuja kuitangazia madhabahu ya baba yako, nimekuja kutangaza madhabahu za Serengeti Mara, nimekuja kuitangazia madhabahu ya Rombo Kilimanjaro, nimekuja kuitangazia madhabahu za Mwanga Kilimanjaro, nimekuja kuitangazia leo. Tunakuja na moto, kumekuja kivingine, kunaziendea hizo madhabahu, kila madhabahu inayokung'ang'ania leo inapasuka kwa jina la Yesu. Limetumwa na Bwana kusimama na wewe, limetumwa na Bwana. Hicho kifungo hutakiona tena, hutakiona tena, hutakiona tena. Wanakuacha uolewe, wanakuacha uwe na watoto, wanakuacha utajirike, wanakuacha ufanikiwe, wanakuacha ujenge, wanakuacha ununue viwanja, wanakuacha ununue gari, wanakuacha uende chuo kikuu, wanakuacha leo, wanakuacha. Biblia inasema watakuuliza unampeleka wapi? Leo najua wataniuliza unataka enda wapi? Ninakuja kuwajibu, Bwana alehasha na wewe, Bwana na haja nawe, Bwana na haja nawe, Bwana na haja nawe, Bwana na haja na wewe, Bwana na haja nawe, Bwana na haja nawe, Bwana na haja nawe. Inua mikono yako kama na mwisho, inua mikono kama na mwisho, inua mikono kama na mwisho. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu. Naiendea madhabahu nyumbani kwetu, natangaza kwa jina la Yesu, pasuka, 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 toboka, toboka, Angusha, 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 angusha. Angusha, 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 angusha. Angusha pepo, angusha, angusha. Angusha katika jina la Yesu. Angusha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila madhabahu pasuka, kila madhabahu anguka, kila madhabahu anguka, kila madhabahu unaonishikilia, kila madhabahu kwenye nyumba ya baba yangu, kila madhabahu mahali ambako nimezaliwa, kila madhabahu ambayo inanipinga, kila madhabahu ambayo inashindana na maisha yangu, ninatangaza anguko lake sasa, ninatangaza anguko lake sasa kwa jina la Yesu.
Angusha kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu unaonipinga kielimu, kila madhabahu unaonipinga kwenye kazi, kila madhabahu unaonipinga kwenye maisha, kila madhabahu unaosema hapa ni mwisho, kila madhabahu unasema sitaendelea zaidi ya hapa, kila madhabahu unaonipinga kwenye afya, kila madhabahu unaonipinga kila eneo, ninatangaza anguka, ninatangaza anguka, ninatangaza anguka, ninatangaza anguka, ninatangaza anguka, ninatangaza anguka, ninatangaza anguka. Madhabahu anguka, madhabahu anguka, madhabahu anguka, madhabahu ya babangu, madhabahu ya ukoo wangu, madhabahu nilikozaliwa, ninasafiri, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, mpaka mahali ambako wameweka kitovu changu, mpaka mahali ambako wameweka jina langu, mpaka mahali ambako nilipozaliwa, ninapaendea, ninapaendea hiyo madhabahu inaonipinga, hiyo madhabahu inaonizuia, hiyo madhabahu inaoshindana na mimi, inasema anguka, inasema anguka, inasema anguka, inasema anguka, inasema anguka kwa damu ya Yesu, inasema anguka kwa jina la Yesu. Wewe madhabahu, wewe madhabahu pale nilipozaliwa, wewe madhabahu, wewe madhabahu unaoshindana na mimi, wewe madhabahu unasema sitazidi zaidi ya hapa, wewe madhabahu unaopingana na maisha yangu, unaopingana na jinsi ninavyotaka kwenda, kwa jina la Yesu ninatangaza anguka, ninatangaza anguka, ninatangaza anguka kwa jina la Yesu, anguka. Endea madhabahu, madhabahu ya babako, endea hiyo madhabahu mahali ulikozaliwa, endea hiyo madhabahu mahali alikoweka kitovu chako, endea hiyo madhabahu, endea hiyo madhabahu, endea hiyo madhabahu, endea hiyo madhabahu inayokupinga, endea hiyo madhabahu inayosema hapa ni mwisho, endea hiyo madhabahu inayokuzuia, endea hiyo madhabahu inayoshindana na wewe, endea hiyo madhabahu leo ni anguka, leo ni anguko lake, leo ni anguko lake, leo ni anguko lake. Ninatangaza anguka, ninatangaza anguka, ninatangaza anguka, ninatangaza anguka kwa jina la Yesu, ninatangaza anguka, hiyo madhabahu ianguke, hiyo madhabahu ianguke. Safiri mikoa na mikoa, wilaya na wilaya, pita kila eneo, pita kila eneo. Rabababababa, shakarabababa, ninasema anguka, ninasema anguka, ninasema anguka, ninaiendea madhabahu, ninaiendea madhabahu unaoshindana na maisha yangu, ninaiendea hiyo madhabahu inayopigana na maisha yangu, ninaiendea hiyo madhabahu, anguka
Kwa jina la Yesu. Inua mikono juu. Sema kwa jina la Yesu. Atakuomba, tembea, tembea. Acha kuganda sehemu moja.
kwa jina la Yesu,
Sema katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kifungo chochote kilichonifunga babu yangu, bibi yangu, baba yangu, mama yangu na baba yangu, kilichoachiliwa juu ya maisha yangu, nakikataa, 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 nakivunja.
Sema tena katika jina la Yesu. Kifungo chochote kilichomfunga babu yangu, bibi yangu, mama yangu, mama yangu na baba yangu, kilichoachiliwa juu ya maisha yangu, nakikataa, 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 nakivunja, nakikata.
Kilichofunga uchumi, kila kifungo kilichofunga afya, ninakata, ninakata, ninakata,
Hicho kifungo hicho mama yako alitembea nacho hadi akafa, baba yako alitembea nacho kikamuua. Kata, kata, hakitaonekana juu yako. Kata, kata, vunja, tupa mbali, tupa mbali hizo kamba, kata, tupa mbali, kata minyororo, tupa mbali na wewe, kata, tupa mbali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.